Amri 10 za Mwenyezi Mungu zinasema usiue. Ni kwa nini mmemteka yule mama mjamzito? Naomba unisikilize. Naomba mumwachie haraka sana, la sivyo mimi Mwandora na ufalme wangu wa Lango tutakuwa.
Mkuu, mimi kwa sasa nina wasiwasi mkubwa sana. Maana yule mwanamke mjamzito muda wowote ule anaweza kachukuliwa. Kwa hiyo nimekaa nikawaza, nikawaza, nikaona tumhamishe. Aidha tumlete kwako au sehemu nyingine. Unaonaje mkuu wangu wa maana kabisa? Maana kisije kikatokea kitu kibaya, wakaja wale wote waliokuwa wanamtafuta wakambeba, sisi tukaingia hatiani ya kuanza kukitafuta upya, wakati tulikimbia milima na mabonde kumtafuta. Leo tuambulie bure.
Kibangule, mi mkuu wako hapa Mkolela, naona ulichokizungumza kiko sahihi, na nikiangalia mazingira unayoishi kweli sio sahihi, maana una chumba kimoja tu. Kwa hiyo tunaweza tukanyang'anywa muda wowote. Kwa hiyo swala la kumhamisha naona liko sahihi, lakini kuna kitu kimoja, kwa nini tusijaribu kumwamini mganga Kalunde ili ajaribu basi kidogo, pengine anaweza akaweza, kwa maana kama Vaito alishindwa, tujaribu kumwachia Kalunde, anaweza pengine akawa anaitambua ile dawa aliyoitengeneza Mwanji, tukaweza kukichomoa hicho kitoto. Au ulikuwa unaonaje wewe?
Bila shaka mkuu, unanitambua mimi Kibangule. Nikishatia shaka, nimetia shaka. Kuhusu swala la Kalunde, Kalunde sina imani naye kabisa. Na kuhusu swala la Vaito, Vaito inaonekana kama ameshindwa, lakini tutampa chansi moja huyu Kalunde. Na kama akileta mizenguo, nina mashine gani? Kama unavyonitambua mimi Kibangule, mzee wa kufyokola, nitamfyokola. Kwa hiyo kaa na hiyo mkuu wangu.
Lakini kama unavyosema, hiyo ni mashine gani? Kwa Mwanji ni kama ngobole tu. Angalia yasije yakaturudia, tunaweza tukaondoka.
Ni kwa nini mmemteka yule mama mjamzito? Naombeni mumwachie haraka sana, la sivyo cha moto kitawapata. Hii ni chai tu, subirieni chapati na mihogo. Najua kila kitu mnachokifanya. Najua kama mlienda kwa Vaito ili muweze kupata nguvu za kumwangamiza Mwanji. Sasa basi, naombeni muache haraka sana. Naijua hiyo, sipigwi kizembe.
We binti, binti, mbona unalia?
Wewe acha tu dadangu, na matatizo mengi sana. Hapa unaponiona namtafuta wifi yangu, alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha karibia wiki sasa, hata nyumbani hayupo. Na nilikuwa nahangaika kumtafuta tafuta, lakini hata simpati.
Pole sana. Bila shaka wifi yako ni mjamzito na naitwa Wendy.
Ni kweli wifi yangu ni mjamzito na anaitwa Wendy, lakini umejuaje? Au unafahamu alipo?
Taarifa zake nilikuwa nikizisikia na amechukuliwa katika mazingira ya kutatanisha, lakini usijali, atarudi. Inahitaji uvumilivu sana. Lakini nikikutazama na kuona kama mjamzito, si ndio? Lakini usijali, nenda nyumbani ukapumzike.
Bali Salome, Kibangule hapa, mzee wa kuwafyokola. Vipi kuhusu habari ya wifi yako? Umeweza kumpata?
Hapana, sijampata. Toka siku ile alipopotea tukiwa wote mpaka leo ndo nahangaika tu kumtafuta tafuta hapa.
Oh, sawa. Pole sana. Lakini umeweza kumpoteza wifi yako kwa sababu umekataa kutii masharti yangu. Ndio maana mpaka sasa wifi yako ameweza kupotea. Lakini usijali. Una chansi moja tu. Uje kwangu niweze kukupa tiba tena. Unaonaje hiyo?
Sipo tayari. Siwaamini kabisa waganga kwa sasa hivi, kwa sababu wifi yangu alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Ni dhahiri kwamba nyie ndo sababu mpaka yeye kupotea, na ndo maana siwaamini kabisa. Sasa hivi imani yangu yote ipo tu kwa Mungu, nasubiri miujiza yake.
Ili wifi yako aweze kurudi, ni lazima uweze kupata tiba kutoka kwangu. Kwa hiyo wewe endelea kusubiria. Lakini kumbuka, kaka yako akirudi akakuta wifi yako hayupo, kama unavyomjua ni mzee wa kukoroma, atakukoromea mpaka utasema. Na jambo la pili, wewe endelea kuamini hao wachungaji wako ambao hawaeleweki, watakupiga hela mpaka utachoka. Alafu cha mwisho, ni maamuzi yako, uje kwangu nimrudishe wifi yako au muache afe. Naona kwa sasa kijiji chetu umekigeuza kama kwako, yaani unaingia na kutoka. Sasa basi, kuna mganga alijaribu kunitegea dawa mimi njia panda, na kwa utambuzi wangu mimi Kibangule nimeweza kuigundua. Na kitu kingine, Huyo mtu ambaye anajaribu kunichokoza mimi, na hakika nitamfyokora.
Pole sana mganga Kibangule. Bila shaka unanifahamu vizuri. Mimi hizi safari za mara kwa mara kwenye kijiji chenu, na mimi nahitaji sana damu ya hicho kiumbe. Ndiyo maana nakuja mara kwa mara. Naomba kuungana na nyinyi.
Kwa sasa wewe pamoja na Mwanji mmekuwa mnaleta kipingamizi kwetu sisi ambao tuko katika mpango wa kutafuta kile kitoto kichanga. Sasa basi, punguza hizo safari za kuja katika hiki kijiji chetu. Na jambo la mwisho, mimi Kibangule nikimjua huyo mtu ambaye ameweza kunitegea hiyo dawa, na hakika nitamuua.
Usiseme hivyo mganga Kibangule. Endapo utakapomjua huyo mtu alikutegea dawa, ni bora ukamtafuta ukamuonya, sio kumuua.